Kumbe ndo wameamua kufanya hivyo. Sasa watanijua mimi ni nani.
Yaani mimi niliwaambia kwamba hilo jambo halifai, lakini wao hawakutaka kunielewa. Mimi nikaamua kujiondoa.
Nitahakikisha ninamshughulikia mmoja baada ya mwingine, alafu mpaka ninawamaliza. Tena nitamuokoa mama yangu akiwa hai kabisa.
Sawa sawa. Hivyo ndio inavyotakiwa.
Kiongozi wa mfalme pale ndo kashaondoka. Tunafanyaje sasa? Nani atakayetusimamia na kutuongoza?
Mkuu wake si yupo?
Huyo mkuu mwenyewe, yule mtu mwenyewe hamuwezi, na kama kaondoka atatusumbua tu.
Afu nyie bwana, sijui mmekosa kazi ya kufanya. Mtu mwenyewe kamfundisha yule mwenyewe, vipi anamshinda? Siku zote mimi nakwambia hizo dharau zako hizo, tutakuja kukimbiana siku hapo, vilemba vyote hivi mtaviona vizito hivi kwa hizi hizi dharau.
Yaani hapa tusijadili sana, kwa vile mwenyewe mfalme yupo, atachagua mwenyewe nani amweke. Maana hapa tunabishana, maana sisi wenyewe cheo tunakitaka vile vile, ila bado hatujachaguliwa. Tusubirini tu atakapokuja kuchagua tutajua.
Hilo neno sio kichwa kichwa, wote tuna vichwa. Vijana wana vichwa, watu wazima wana vichwa. Kwa mfalme mwenyewe ataamua nani amweke ile nafasi.
Ni sawa kabisa jibu lako.
Sikia dogo. Umeiona hii?
Eh.
Unatakiwa ujue jinsi gani ya kujificha endapo ukiwaona watu wabaya. Unajua?
Mimi nifundishe jinsi ya kuwapiga.
Ah ah. Wewe hutakiwi kupiga watu, hutakiwi kuchokoza watu. Wewe bado mdogo sana.
Mimi tayari nishakomaa, mimi nifundishe jinsi ya kuwapiga tu, kujificha yeye na kazi.
Acha hizo bwana mdogo, wewe bado mdogo sana. Tutafundishana lakini mbele mbele huko sana. Sawa sawa.
Baba vipi?
Na wewe utakuwa mwanangu, utaona kila kitu.
Haya.
Kasuga.
Naam.
Wito wangu nimekuita, kuna jambo nataka tuzungumze.
Ndiyo mkuu.
Kwenye kijiji chetu kuna ishara mbaya ambayo imeingia. Kwa hiyo nimekuita, lengo waambie wenzako wote kuna kikao cha dharura, wote tukutane.
Hakuna tatizo mzee, nitatekeleza.
Ni kikao cha dharura, sio cha siku zote.
Sawa?
Sawa.
Fanya hivyo.
Hamna tatizo. Nalifanya. Haya, kila la heri.
Sawa.
Kama kuna mtu msaliti ajitokeze mwenyewe. Kama kuna msaliti nasema nitamfyeka. Au wewe?
Hapana mkuu. Mkuu, unachokisema ni kweli. Humu ndani msaliti yupo.
Kama ni wewe nitakufyeka.
Ningekuwa mimi msaliti mkuu, nisingekuwa na ujasiri kutoka hapa nikasimama mbele yako kukwambia haya maneno. Kabla sijakutajia msaliti mwenyewe ni nani, nikwambie vitu alivyokuwa anakusema wewe.
Kuna mtu anadiriki kunisema mimi hapa?
Tena kwa dharau kubwa sana. Anakusema wewe huna lolote. Kile kitendo alichokifanya hapa siku ile yule mlinzi, ukakaa kimya ukafyata mkia wako. Hukufanya kitu chochote. Anakwambia wewe unamuogopa, humuwezi. Msaliti mwenyewe mkuu yule.
Pita hapa. Pita mbele hapa. Sogea hapa. Wewe! Wewe! Oh.
Hivi mfalme katika familia yake nani anampenda sana?
Mwanawe.
Sio mkewe?
Mke ana yule alishamtoa fungu kitambo tu. Kabla ya hapo alikuwa na watoto watano. Kuna mwingine alikuwa rubani, mwingine alikuwa anafanya kazi bandarini, kuna mwingine alikuwa anaishi nje ya nchi, lakini wote amewatoa.
Aha, subiri.
Na Na yule yule mmoja tu.
Nimekwambia subiri, we subiri utaona.
Sawa.
Utaona kila kitu hapa. Na tutajua tu. Na tutamuona tu anayesumbua.
Ukimjua utamfanya nini? Haya, si ndio ushaniona?
We mtoto hujanijua mimi.
Hatuangalii ukubwa wa ndevu, tunaangalia uwezo.
Wewe una uwezo kuliko mimi?
Ndiyo.
We mtoto wewe.
Na kama huamini nitafute, ila ujue na mimi pia nakutafuta.
Nasikia mwanao anafanya fujo sana huko. Anasumbua watu wangu. Sasa nakuahidi, kwa ujeuri wako wewe na ushenzi anaofanya mwanao, subiri mzoga wake hapa mbele yako, alafu utajua vizuri mimi ni mtu wa aina gani.
Unajidanganya. Yule mtoto wangu mimi namjua vizuri, ana uwezo kuliko wewe.
Wewe mimi ulikuwa ya juu ya kwangu, mazali umefika mikononi mwangu, hauwezi kutoka salama. Hakuna aliyekuja hapa akarudi. Wewe na mwanao chungu kimoja cha kuwatengenezeni nyie nyama wakati tunashangilia huku tukiwala.
Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Wakati mkubwa anaongea, funika choo chako.
Yaani hawawezi kutusumbua kwa sababu mimi siwajui, ila wewe unawajua. Mitego yao yote wewe unaijua. Lazima tutaitegua.
Mimi nawajua vizuri kabisa. Hawatusumbui hata kidogo. Chap tu wale tunawaangusha.
Hamuwezi kufanya upumbavu asubuhi, mchana, jioni, usiku. Eh? Mtu anafanya vitu vya ajabu. Kwa nini mnaangalia? Tatizo liko wapi? Nini shida? Hatuchezea mtoto mdogo. Nyinyi mupo. Nimetangaza mapema, kuna ishara mbaya zipo. Mmekaa kimya. Wanafanya vitu vya ajabu, mnatazama. Sasa nawaambia sitaki kuona mtu akifanya vitu vya ajabu. Nyinyi mnatazama tu. Mnatazama. Nasema sitaki ujinga. Kuchezewa na watoto sitaki. Nasema watafutwe, iwe usiku mchana. Nataka hapa waletwe, wawe hai au wamekufa. Imeeleweka?
Sawa mkuu.
Kila kitu kipo sawa. Sasa imebaki kazi tu. Sawa?
Sawa.
Sawa. Wewe usijali. Sisi wale watu tunawafahamu vizuri tu, hata usijali.
Ila asitokee mpuuzi yoyote kati yetu akaja kutusaliti. Sio tunaongea hapa, afu tukitoka hapa mtu anatusaliti, haiwezekani.
Ah, hilo halina shida. Wewe hata usijali. Alafu wale watoto tu.
Maana hapo sio tunapanga mipango afu baadaye mtu anatoka hapa anatusaliti, haiwezekani.
Sawa, tunakufahamu.
Sitishwi na mtoto wa kike. Au ndio umekuja kunifunika shuka mke wangu?
Labda utakapokuwa maiti.
Tatizo hili akija mkuu tutamwambia nini?
Yaani mimi mwenyewe sielewi. Yaani hili tatizo kubwa sana. Sasa tunafanyaje?
Hatuna la kufanya. Hii ni balaa.
Nani kafanya hii? Nakuuliza, nani kafanya hii?
Nimemkuta hapo hapo mkuu.
Umepata mamlaka umeanza kutumia vibaya?
Hapana. Hapana mkuu.
Na huyu mbwa yuko wapi?
Tumemkuta hayupo mkuu.
Oh. Unanigeuka? Haiwezekani. Nimesema haiwezekani. Unanigeuka Kasuga?
Hapana mkuu.
Kwa nini wewe usife? Kama huyu kafa, kwa nini wewe usife? Tazame huyu. Sogea mtazame. Yuko hai? Yuko hai? Kafa eh? Kwa nini wewe usife? Kwa nini wewe usife kama huyu kafa? Kasuga unanigeuka. Kasuga. Kama huyu anakufa, afu nyinyi kwa nini mko hapa? Eh? Haiwezekani. Tafuta vita. Chezea ngome. Unaua mlisi wangu. Unaua mlisi wangu. Chezea ngome yangu. Sasa hakuna atakayebaki. Hakuna atakayebaki.
Kwa nini umemuua?
Msaliti siku zote huwa haaminiki.
Hapana. Hapana. Huyu sio msaliti.
Msaliti.
Sio Kuna vitu vingi nimeshirikiana naye.
Angekusaliti huyu.
Asingeweza kunisaliti.
Nisikilize kwa makini. Kuanzia leo nataka ukubali kwamba mimi ni mkubwa wako.
La sivyo nitamuua huyu.
Muue. Mtu mwenye mbishi, nikimwambia kitu ananifokea. We muue.
Faida. Faida mwanangu. Tikiti bovu lipo shambani mwako mwanangu. Hata nikiwa mkali kiasi gani, bado nitabaki kuwa mama yako. Nimeshakaa mbali na wewe kwa muda mrefu. Bado nahitaji malezi yangu. Bado nahitaji kukulea. Sina mtu mwingine yoyote wa kunisaidia hapa. Naomba unisaidie mwanangu. Ataniua huyu.
Wewe muue huyo. Mimi hata sioni faida yake. Wewe muue.